Bila kushuka daraja kwa miaka mingi kuliko timu yoyote kando ya Simba au Yanga. Washawahi kuwa mabingwa wa Tanzania mara mbili na washashinda vikombe kadhaa wa kadha, ikiwemo kutufunga sisi Simba katika fainali ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar msimu uliopita. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hautakuwa mchezo mwepesi, itakuwa mchezo mgumu, lakini bila shaka kocha Sven na wachezaji wake pamoja na staff wengine wa bench watapambana kulinda heshima ya klabu ya Simba, lakini kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwenye mchezo huu ili sasa tuanze zile resi zetu za kuchukua ubingwa wa nne mfululizo wa Ligi Kuu ya Tanzania. Kama nilivyosema awali, wachezaji wote waliopo kikosini watasafiri na timu kesho insha Allah kuelekea kule manispaa ya Morogoro, ambapo tunatarajia wakazi wa mji wa Morogoro na wilaya zake pamoja na mikoa jirani ya Pwani na Dodoma kuja Jumamosi kwa wingi kusupport au kuwasupport machampion wa nchi kwenye mchezo huo wa pili wa Ligi Kuu ya Tanzania. So far hatuna majeruhi, kikosi kizima kiko sawa sawa. Wenyewe Waswahili wanasema physically fit, tuko ile fit kalikiti wanasema eh? Kikosi chote kiko sawa sawa. I hope tutashinda mchezo huu inshallah kwa maandalizi yetu, lakini na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombea wachezaji wetu waweze kupata matokeo, lakini tuendelee kuombea waweze kufika salama kesho kule Morogoro.
Haji Manara, afisa habari wa klabu ya Simba akielezea timu hiyo kuondoka kesho kuelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Miaka yote Mtibwa Sugar katika raundi ya kwanza inakuwa ni timu ngumu tofauti na raundi ya pili. Utafiti huu umefanywa, watu wamejaribu kutafuta sababu kwa nini raundi ya kwanza Mtibwa inakuwa iko vizuri, raundi ya pili watu wanajipigia,
Wanakuwa unga.
wanakuwa unga. Raundi ya kwanza Mtibwa wanakuwa washindani kweli kweli, lakini raundi ya pili shamba la bondeni, watu wanalima tu, wanavuna tu mpunga, maboga, mahindi na nini.
Na hii Alex imekuwa
Hii wapi inapokwamisha? Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii moja ya mechi ngumu katika ligi.
kutokana na kwamba iko raundi ya kwanza
Iko raundi ingekuwa raundi ya pili ningesema Mtibwa wa raundi ya pili sio wa raundi ya kwanza.
Afu wenyewe mnyama sio shapigwa na Simba na nao Mtibwa wanaenda kulipa kisasi kwenye Mapinduzi.
kwenye Mapinduzi, lakini kwenye ligi alipasuka mechi zote mbili.
Mechi tafu hiyo.
Kwa sababu iko raundi ya kwanza. Lakini ingekuwa raundi ya pili
Na mimi mwenyewe naweza nikaenda vile vile kwenda kuangalia Morogoro.
ndio nasema. Wewe sio unasema kwa nasema mechi tafu kwa sababu iko raundi ya kwanza. Ingekuwa raundi ya pili.
Ndio. Sasa ya ushindani hiyo, mimi nachotaka kinyamkuleke kilie pale. Sasa mechi ya kwanza.
Kwa hiyo Mzalamu unaenda Morogoro.
Sasa ni kwa sababu kuna pasipoti pale, kuna visa. Morogoro tu hapo kwa Bwangala tu hapo. Kwenda kuangalia burudani.
Utaenda Mzalamu?
Sasa kuna wewe
Alex tumpe tu task. Akienda atuletee kuku wa ndoo. Wewe ndio kithibitisho.
mmepata. Semeni nyingine.
Tuletee kuku wa ndoo.
Wewe usiwe na shida katika hilo. Na wapenzi wa Sunderland wenyewe wanajua huko kabisa kwamba napokelewa pale na mshikaji wangu bwana ndugu yangu kabisa, mzee mzima Fujo, Sunderland lialia. Lazima upokelewe. Unatoka hapo afu ukaenda kule ukarugarugwa. Kuku ndio atakuja mpaka mkitaka pakacha nitakuletea.
Okay, hiyo ni taarifa ambayo Simba wanaondoka kesho kuelekea pale Morogoro. Lakini taarifa nyingine kutoka kule Lindi, kukamilika kwa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania bara, baadhi ya timu na wachezaji wameanza kujitathmini wanapoelekea. Brigimana Blazer ambaye ni mshambuliaji wa Namungo FC ndiye mfungaji wa bao la kwanza la timu hiyo, ameeleza anachokiona katika timu yake msimu huu. Mwenzetu Sudi Jongo amefanya mahojiano maalum na mshambuliaji huyo.
Ikiwa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu umekamilika msimu huu, baadhi ya timu zikiwa zimevuna pointi na zingine kupoteza. Tumezungumza na mshambuliaji wa timu ya Namungo.
FC Bigirimana Blaise ambaye ndiyo mfungaji wa goli la kwanza la msimu alipofunga katika mchezo dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Majaliwa. Je, anajisikiaje kuwa mfungaji wa kwanza goli katika msimu huu wa ligi na kwake inampa tafsiri gani kuelekea katika michuano hii ya msimu?
Kwa majina naitwa Bigirimana Blaise, mchezaji wa Namungo. Kuwa kama mchezaji wa kwanza kufunga kwenye mechi ya ligi kuu goli ni kitu ambacho kimenipa mwanga. Kinanipa mwanga kwamba naweza kufanya vizuri msimu huu, naweza kufika pale ambapo malengo yangu yanahitaji kufika, kwa sababu nimefurahi sana kuona mimi mwenyewe nimetanguliza kuweza kufunga na kuipatisha timu yangu ushindi.
Pengine kikosi chenu ni kipya na je, kuna changamoto kiasi gani kupata chemistry nzuri kwa upande wako na kukuwezesha kuhakikisha timu yako inapata matokeo na pengine wewe unaweza kufunga zaidi?
Tumewapokea kwa ushirikiano kama wachezaji wenzetu, maana ni wachezaji wazuri ambao walikuja na ambao walioondoka walikuwa wachezaji wazuri, lakini kuna muda kipindi fulani itafikia, yani tutazoeana, itakuwa vizuri, kwa sababu umeona kama mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu kwetu, kwa sababu walikuwa kila anayekuja mpya ajui Namungo inacheza vipi, kwa sababu tulipata kipindi kifupi sana cha kujiandaa, lakini na imani kwa uwekezo wa mwalimu na viongozi wetu na wachezaji wenyewe pia wenye walikuja wanajitambua, na imani tutaelewana vizuri na tutaweza kufanya kitu kikubwa sana katika kimataifa pia na ligi kuu.
Msimu huu unacheza bila Lusajo. Lilian Lusajo ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu uliopita mlikuwa naye na mlionekana kuwa na muunganiko mzuri pale ambapo mlikuwa mkipasiana na kupata magoli. Pengine kwa kipindi hiki kutokuwepo kwake inakupa tabu kiasi gani?
Changamoto inakuwepo kwa sababu ukitizama Lusajo ni mchezaji mzuri, kwa sababu nilikuwa nishazoeana naye mwaka mzima, kuishi na mtu unakuwa ushazoeana naye talenti yake, ni mchezaji mzuri na imani hata kwa alipo atafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma. Kama mimi changamoto ilikuwepo kwa sababu nilikuwa mwenyewe, umeona kwamba nilikuwa nasimama mwenyewe, lakini ilipofikia kipindi cha pili kushauriana kwa benchi la ufundi ndio akawa wameongeza mwingine ambaye ni mpya na yeye, lakini kaja, ndio maana na bao likaja kupatikana kwa sababu tulikuwa tunasimama pia wawili kama jinsi tulivyokuwa tunasimama mimi na Lusajo. Na imani ni kitendo ambacho kitakuja kuwa sawa tu hapo tu baadaye.
Katika msimu uliopita mlimaliza Namungo mkiwa katika nafasi ya nne. Pengine katika msimu huu mnajiona mnakwenda wapi? Mtabaki hapo, mtashuka ama kupanda zaidi nafasi juu kwa unavyokiona kikosi chako?
Sisi mapendekezo yetu na mikakati yetu na mipango yetu sisi ni kwamba tunahitaji na sisi tuwe bingwa mwaka huu. Tunahitaji tuwe bingwa kwa sababu yote inawezekana. Kama tumekuwa ligi inayoisha tulikuwa wanne, pakiwemo Simba, Yanga, Azam, pakiwemo na timu zingine kubwa kubwa pia. Kwa nini huu mwaka isiwe ni sisi na sisi tukawa nafasi ya nne? Tunaweza, ni swala tu la kupambana na kuweka maandalizi vizuri kama jinsi mwalimu anatuelekeza, na imani tutafanya vizuri hata kimataifa, watu watashangaa.
Namungo wanategemea kuingia dimbani hapo tarehe 14 ya mwezi huu katika uwanja wa Majaliwa kupambana dhidi ya Polisi Tanzania ambao wao ya mchezo uliopita waliupoteza pale Azam Complex kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya Azam. Je, katika mchezo huo Namungo na Polisi nini kitatokea? Mimi ni Sudi Jongo wa Sport X.
Bana pale Dodoma ongezeko la mashabiki wa kike katika mpira wa miguu limekuwa likionekana wazi katika siku za hivi karibuni kwenye michezo mbalimbali mkoani humo. Kuelekea mchezo wa ligi kuu baina ya JKT Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji Football Club utakaopigwa Jumamosi, dabi hiyo ya Dodoma ambazo zote zinatumia uwanja wa Jamhuri Dodoma kama uwanja wao wa nyumbani.
Dabi kwenye
Mashabiki wa kike wa timu hizo wamezidi kumwaga mbwembwe za kutambiana. Huku JKT Tanzania kuna mashabiki wao wa dada na huku Dodoma Jiji kuna mashabiki wao wa dada. Kwa hiyo madada wa kikamanda na madada wa mtaani.
Smart picha na Dodoma sasa hivi ilivyokuwa shine shine, ina shine eh?
Upate picha. Sikawa taratibu wako. Kila mtu kama ana cheki mkononi na mfukoni.
Sikia Alex. Mwiga asije kaahirisha kwenda Morogoro tena.
Hawa wanapiga neutral.
Bana, tuungane na mwenzetu Noel Nguzo kutoka Dodoma kule kwa taarifa zaidi kuelekea mchezo huu wa JKT Tanzania na Dodoma Jiji.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la mashabiki wa kike katika viwanja mbalimbali kushuhudia michezo ya ligi kuu, lakini pia ongezeko hili limeanza kuonekana katika nafasi za uongozi za vilabu kadhaa hapa nchini.
Majina ya kina mama kama Suma Mwaitanda, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Masa klabu ya Yanga, Koplo Jamila Mutabas, afisa habari wa timu ya JKT Tanzania, na Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba Sports Club, yanathibitisha uhusiano huu mkubwa unaokua kwa kasi kati ya soka ya Tanzania na wanawake. Lakini pia matangazo mengi ya biashara ya jezi kwa timu mbalimbali kwa siku za hivi karibuni yamekuwa yakinogeshwa na picha za akina dada. Jumamosi hii hapa jijini Dodoma kutakuwa na mechi kati ya JKT Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji. Kuelekea katika dabi hiyo ya kwanza katika historia ya soka la Dodoma, Sports Extra imezungumza na mashabiki wa kike wa timu zote mbili.
Kwa majina naitwa Zura Mwinyi. Mimi nataka niseme tu kwamba siku ya Jumamosi sisi kama JKT Tanzania tutawaonyesha kazi DFC. Tunataka tuwaonyeshe ukongwe wetu, ukongwe, maana sisi ni wakongwe bwana kwenye ligi hii. Tumeshacheza sana, tumeshakutana sana na mengi. Sasa wao ndio kwanza wanaanza. Kama mechi ya ufunguzi, ile mechi ya kwanza walishinda. Sasa wasifikiri hata hapa sisi tutakuwa vibonde. Sisi tunataka kuonyeshana, maana wote tupo makao makuu, wote tuko ndo kama hivyo tena Dodoma, na tutaonyeshana siku ya Jumamosi. Mimi niwaambie tu mashabiki wa JKT Tanzania waje kwa wingi, tuje kupata raha.
Kwa majina naitwa Rose John, mimi ni shabiki wa JKT. JKT ni timu kubwa na kongwe kwa sababu mara ya mwisho tumecheza na Kagera na tumeweza kuwafunga bao 1-0 ugenini, na timu yetu ni kongwe kwa Dodoma FC kwa sababu yenyewe ilishaanza muda na Dodoma FC imeanza miaka ya hivi karibuni. Kwao tunatarajia kucheza Jumamosi hii katika uwanja wa Jamhuri na tunatarajia kuwafunga Dodoma FC magoli 3-0.
Naitwa Mwalimu Jacqueline Serafin Chola nikitokea Area D Dodoma, shabiki kindakindaki ambaye natokea tawi la makao makuu. Mchezo uliopita ulikuwa ni mzuri, japokuwa bado wachezaji walikuwa ni wazito, bado physical hawajakaa vizuri. Tunajua na ile kile kimuemue cha kuingia ligi kuu walikuwa bado hawajakaa sawa, lakini sasa JKT hapa ni kwao pia na sisi pia ni kwetu. Watambue kabisa kwamba sisi ni wenyeji, haswa kutokana na usajili ambao tumeufanya. Kuna Dickson Ambundo pale, kuna Cleophas ambaye ni midfield. Naamini wako vizuri wale wote tuliowasajili, lakini pia na hata wale wachezaji waliokuwepo. Mkeka 3-0, japokuwa kuna wengine wanasema JKT wale wagumu na nini, hatutatoboa. Mimi nakwambia tutatoboa mwanangu.
Mimi naitwa Jeni. Kwanza kabisa sisi wanawake, napenda pia na kuwashawishi wanawake wengine ambao bado hawajaelewa timu ya Dodoma nini inafanya. Kwa kweli, yani wajitoe kwa wingi sana, kwa sababu wachezaji wetu wanatufanyia mambo mazuri kabisa, na Jumamosi mimi na imani kabisa hapa lazima mtu akae, hatujawahi kumwacha mtu salama bwana. Kwanza kabisa kwa mchezo wa juzi wewe mwenyewe umeona ni jinsi gani sisi tulivyokuwa tunashambulia, tumekosa magoli mengi sana. Kwa hiyo mimi na imani hata JKT yani wakae kabisa mkao wa kula, wajue tatu wanakuja kutuachia hapa. Hatutaki kuzipoteza tatu za nyumbani.
Mtu mfupi, mtu makini. Kwa majina anaitwa Sofia Joseph. Kwa hakika matumaini yetu ni makubwa sana kwa mchezo ambao tunaelekea siku yetu ya Jumamosi dhidi ya JKT. Tunawaahidi ushindi tu, hamna aliyekuja hapa akaondoka salama. Yaani hapa tunahitaji uwanja wa machinjio, tunachinja kwenda mbele.
JKT Tanzania ambayo zamani ilijulikana kama JKT Ruvu inamilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa ni msimu wa pili inaotumia uwanja wa Jamhuri jijini hapa kama uwanja wake wa nyumbani. Wakati Dodoma Jiji ni timu inayomilikiwa na Halmashauri ya Jiji la Dodoma ambayo msimu huu imefanikiwa kupanda ligi kuu baada ya kusota ligi daraja la kwanza kwa misimu miwili mfululizo bila mafanikio. Timu zote mbili zimeshinda michezo yao ya ufunguzi wa ligi kuu ambapo Dodoma Jiji ilifunga Madui FC goli 1-0 na JKT ikipata ushindi kama huo ugenini dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Noel Nguzo, Sports Extra, Clouds FM, Dodoma.
Asante Noel Nguzo kutoka hapo Dodoma. Tumewasikia hapo wadada wa JKT na wadada wa Dodoma Jiji. Sasa huu ushabiki wa soka isije baadaye kazidiwa mkaenda kuvaa gwanda mkarudi mkatuambia mnatuambia nini, kaanza kichula chula.
Wanakuwaga na mimbo yao hao.
Hii soka.
Ishi hapo hapo.
Ishi hapo uwanjani jukwaa na wewe mlikuwa uwanjani wa sasa wakula gwanda. Twende chini.
Na Alex, ukiangalia kikosi cha Dodoma Jiji.